Mtazamaji wa Global TV, kupitia kipindi cha Mapito tulikuwa tukimtafuta daktari kwa muda mrefu sana. Daktari ambaye anahusiana na masuala ya kansa, na kwa bahati nzuri leo tumebahatika kukutana naye Dr. Ruta kutokea hapa Ocean Road. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja na ninaye Raphael. Swali langu la kwanza, ataenda kujitambulisha. Akishamaliza kujitambulisha, hilo ndio swali kabla sijalisahau. Mimi ni miongoni ambao napenda sana kufahamu kuhusiana na kansa, na mara nyingi huwa swali langu linakuwaga hivi, mpaka leo sijawahi kufahamu kansa ni nini. Daktari ataenda kutuelezea kwa niaba ya wasikilizaji nao wapate kufahamu ili tuweze kuelimika. Dokta, karibu sana na utaanza kujitambulisha majina yako.
Jina langu ni Frank Felician Rutachunzibwa, ni daktari bingwa wa saratani kutoka taasisi ya saratani ya Ocean Road, lakini pia ni mkurugenzi wa tiba kutoka Babu Cancer Foundation.
Mimi nilikuwa na maswali yangu kama manne, so mengi sana, manne matano. Swali langu la kwanza, natamani kufahamu kansa ni nini?
Kansa kwa Kiingereza wanasema it's an abnormal cellular proliferation, yani ni seli za mwili zinajizalisha pasipo mpangilio, ambapo huwa zina tabia kuu mbili. Zinapojizalisha pasipo mpangilio, zinaingia kwenye maeneo ya karibu, lakini pia zinasafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Sasa hiyo mtazamaji anaweza au msikilizaji anaweza asielewe sana. Zile seli zinapojizalisha pasipo mpangilio zinakuja kutengeneza uvimbe. Kwa hiyo tunasema kila uvimbe ni saratani mpaka itakapothibitishwa sio. Ukisema kila uvimbe ni saratani mpaka itakapothibitishwa sio, maana yake mtu anapokuwa na uvimbe sehemu yoyote ya mwili hata uchukulia poa, atakimbilia hospitalini kwenda kuchunguzwa huo uvimbe. Wanapoubaini sio saratani inakuwa ni vizuri sana. Wanapoubaini ni saratani, maana yake unaruhusu mtu apate matibabu. Kwa hiyo zile seli zinapojizalisha pasipo mpangilio, zikiwa na tabia ya kuingia maeneo ya karibu na kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, hiyo ndiyo maana yake ni saratani. Kwa hiyo inapokuwa inajizalisha inatengeneza kama uvimbe. Kwa hiyo mtu katika hatua za awali tunasema saratani ni uvimbe mpaka itakapothibitishwa. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na uvimbe kwenye titi, anapojishika anakimbilia hospitalini, wanapima ule uvimbe, wakikuta ni saratani wanamwambia ni saratani, wakikuta sio saratani basi wanautoa. Kwa hiyo saratani katika hatua za awali ni uvimbe, lakini mpaka itakapothibitishwa sio.
Umesema ni seli ambazo zinazaliwa, zinajizalisha bila mpangilio. Ina maana sasa unaepukaje hii? Kwa sababu seli zinatakiwa zife na zizaliwe. Na umesema kwamba chanzo chake ni seli ambazo zinazaliwa bila mpangilio. Inakuwaje kuwaje?
Kwa hiyo ili seli ziweze kujizalisha pasipo mpangilio, kuna vitu ambavyo vinachochea zile seli ziuawe au ziwe tunasema mutation kwa Kiingereza, kwa maana zinabadilika ule mfumo wake wa kawaida na kuchukua mfumo ambao sio rasmi na unafanya zile seli zianze kujizalisha pasipo mpangilio. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kuchochea hivyo. Cha kwanza ni tunaita ionizing radiation, kukaa kwenye mionzi. Kwenye kukaa kwenye mionzi kuna athiri DNA, vina saba. Inapoathirika inaweza ikachochea zile vina saba ziweze kujizalisha pasipo mpangilio. Lakini sababu ya pili, mtu anaweza akapata maambukizi ya infection. Kwa mfano, ukipata maambukizi ya wadudu wanaitwa HPV, Human Papilloma Virus. Wale hao wadudu ambao husababisha sana saratani ya mlango wa kizazi, lakini pia huwa wanasababisha saratani ya koo na maeneo mengine, lakini kwa zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 wanasababisha saratani ya mlango wa kizazi. Hao wadudu wanaenda kuharibu vina saba za kwenye shingo ya kizazi, maanake zile DNA. Kwa zinapoharibika, maanake zinaanza sasa zile vina saba zinaanza kujizalisha pasipo mpangilio. Lakini kuna sababu nyingine ambazo nazo ni muhimu sana, kwa mfano matumizi sana ya sigara, matumizi ya pombe, sawa, kutokula vizuri, ukiwa unatengeneza vitu tunaita free radicals zinaweza kuharibu vinasaba na hatimaye zile vinasaba zikaanza kujizalisha pasipo mpangilio na kuleta kumsababisha mtu akapata saratani.
Maana hiyo saratani ya shingo ya uzazi inapatikana kwenye kujamiana.
Sasa tumesema kinachosababisha ni zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 ni infection ya hawa wadudu wanaitwa HPV, Human Papilloma Virus. Lakini sasa mtu anawapataje hawa virus? Hawa virus huenezwa kwa njia ya kujamiana. Kwa hiyo wanapokuwa mtu anafanya ngono zembe, mtu akiwa na mpenzi zaidi ya mmoja, hajali afya yake, eventually mtu anaweza akapata maambukizi ya hawa virus. Hawa virus wanaenda kukaa katika shingo yake ya kizazi. Sasa kawaida mwili unajitengenezea kinga kwa ajili ya kutoa hao virus. Ukiwa kinga yako ni dhaifu, maana yake baada ya muda mrefu wale virus wataendelea kukaa lile eneo na kuanza kuharibu kidogo kidogo chembe zile vina saba za kwenye shingo ya kizazi au mlango wa kizazi, na baadaye humpelekea mtu kupata saratani. Kwa hiyo ili kuweza kupata hiyo, maana yake hawa virus huwa wanaenezwa kwa njia ya kujamiana.
Na umesema hapo kuhusiana na DNA, wengi wao wanasemaga kwa hasa jamii zetu hizi za Kiswahili wanahisigi kwamba saratani unaweza kurithi, kwamba ni labda kama kuko kwenye generation huko babu, bibi, si nani aliumwa na wewe unaweza kurithi. Kidaktari ni kweli?
Sahihi kabisa. Asilimia 10 mpaka 15 saratani ni ya kurithi, huwa inatembea kwenye familia. Kwa hiyo kama mtu wazazi waliwahi kupata saratani fulani, kwa mfano mzazi aliwahi kupata saratani ya matiti au mzazi aliwahi kupata saratani ya colon au saratani nyingine yoyote, saratani hiyo huwa inaweza kutembea katika generation to generation. Watoto wake wa karibu tunaita first degree wanaweza wakapata pia saratani, lakini lazima ithibitike kwamba saratani aliyompata mtu fulani ni ya kurithi au sio ya kurithi, ili basi wale watoto wake au ndugu zake wa karibu waanze kuwa na utaratibu wa kuanza kujichunguza katika hatua za awali.
Kwa saratani ipi ni, yani katika takwimu yenu mmeona kwamba hii ni nyepesi sana kurithi?
Hapana, saratani ili ithibitishwe kwamba ni ya kurithi, lazima vipimo vifanyike. Sawa, kwa unapofanya vipimo wanakuambia hii ni genetic inherited, yani hii ni ya kurithi. Kuna zile ambazo tunaziita somatic, sio za kurithi. Kinachotokea ni nini? Ni ule udhaifu wa vina saba. Kuna mwingine anazaliwa na vina saba ambao ni dhaifu, anaitembeza kutoka kwake inaenda kwa mtoto. Kwa kutokana na mfumo mbaya wa maisha, akiwa na ile vina saba ambao ni dhaifu, mfumo mbaya wa maisha unaweza kumsababisha ile vina saba ikaathirika na kumletea mtu apate saratani. Lakini kuna mwingine mfumo tu mbaya wa maisha unaweza ukamsababishia vinasaba yake ikaathirika akiwa katika ukubwani na hakurithi hiyo kutoka kwa wazazi. Hiyo ndio tunaita somatic mutation, ambayo hiyo sasa haiwezi kutembea kutoka kwa baba au kwenda kwa watoto au kwenda kwa ndugu. Sasa ili tuweze kujua mtu huyu ana saratani lakini ameirithi kutoka kwa watu wake wa karibu au ndugu wa karibu, lazima vifanyike vipimo, tunaita genetic test. Kwa vile genetic test vitatuambia mtu huyu ana saratani lakini saratani hii inaonekana ni ya kurithi. Sasa ukiongelea saratani ya kinywa, saratani ya kinywa maana yake kuna studies zimeonyesha kuna wale ambao wanatumia vitu vya moto sana. Vitu vya moto sana vinaweza vikaunguza seli ya kinywa na baadaye kumsababishia mtu kupata saratani ya kinywa. Lakini pia kuna wale ambao inasababishwa na infection, kwa sababu ukiongelea kinywa maana yake nataka tuongelee mfumo wa oropharyngeal. Kuna virus ambao nao huwa husababisha saratani ya kinywa, tunaita HPV, Human Papilloma Virus, lakini hawa wanakuwa ni strain tofauti, ni tofauti na wale wanaosababisha mlango wa kizazi, ambao hao pia hutokea kwa sababu ya kufanya oral sex. Wale wadudu wakikaa katika level ya mdomo wanaweza wanakaribu seli za kwenye mdomo na hatimaye mtu akapata saratani. Lakini kuna sababu zingine, labda unywaji sana wa pombe, uvutaji sana wa sigara, kutokula vizuri, kutokufanya mazoezi. Hivi vyote vinaweza kwa pamoja kuchochea mtu akaja akapata saratani.
Ya shingo ya kizazi na hii ya kinywa na ya titi, napaswa nifanye nini ili niweze kujikinga nayo?
Cha kwanza ni kuwa na mfumo bora wa maisha, kwa maana ya ulaji uwe mzuri, mtu afanye mazoezi. Lakini pili, kuwa na utaratibu wa kuwa unachunguza afya mara kwa mara.
Kwa sababu saratani inapoanza katika hatua za awali haiwezi kukuletea dalili zozote. Kwa mfano, mtu anaweza akawa hapati dalili za kuonyesha kwamba na saratani ya shingo ya kizazi, damu hazitoki, uchafu hautoki, akifanya tendo la ndoa damu hazitoki. Maana yake unaweza kuja hospitalini tukafanya vipimo, labda tukafanya pap smear, tukaanza kuona sasa zile seli zako zinaanza kubadilika, kumbe tukaiwahi katika hatua za awali. Kwa hiyo tunasisitiza sana jamii, tunataka ielewe mtindo bora wa maisha, lakini pamoja na kufanya chunguzi mara kwa mara zinaweza kumsaidia mtu akabaini ugonjwa katika hatua za awali, au ikamsaidia mtu asiweze kupata maradhi, kwa sababu anapokuwa anafanya check up, tunapoona mabadiliko yoyote ya seli kuyadhibiti na kuwa ni rahisi sana.
Kuna maradhi ambayo yako maarufu sana huku Uswahilini kwetu huku kama UTI, PID, inaweza ikawa ni chanzo cha yani kwamba ukiwa unaumwa mara kwa mara kuweza kupata saratani.
So, siwezi kulizungumzia hilo kwa sababu tafiti hazijaonyesha. Kwa sababu mgonjwa anapogundulika na tatizo fulani, kwa mfano mtu akapata UTI, maanake amepata bacterial infection, maanake inabidi ile bacterial infection itibiwe. Sasa anapokuwa hatibiwi au anatumia dawa hamalizi dozi, sawa, au anabadilisha badilisha dawa akaleta resistance, zile dawa zikashindwa kufanya kazi vizuri, inampelekea anapata ile chronic infection. Sasa with chronic infection inaweza ikasababisha zile vinasaba kuathirika na ikamuexpose mtu akapata saratani. Kwa hiyo tunasema mtu anapogundulika na maradhi yoyote na ikathibitika kimaabara, ni lazima mtu amalize dozi, atumie dozi ilivyopangwa na arudi kwa daktari wake kuangalia kama ugonjwa aliokuwa nao umeisha. Lakini akiwa anatumia dozi anakatakata, labda kwa sababu katikati anataka kunywa pombe, leo sijatumia dawa, nitakunywa kesho au kesho kutwa. Kunapokuwa na chronic infection inaweza kuchochea DNA ikaharibika, vinasaba vikaharibika na eventually mtu akaja akapata saratani.
Na je, kuanza mahusiano ukiwa na umri mdogo inaweza kukuletea hii saratani ya shingo ya kizazi?
Yes, ni moja ya tunasema ni tabia hatarishi. Unapoanza tendo la ndoa ukiwa na umri mdogo, maana yake nini? Maana yake unakuwa exposed kwenye wale virus. Sasa wale virus wanaweza wakakaa for years, zaidi ya miaka 15 kwenye mlango wa kizazi. Baadaye ukaja ukakuta mtu anakuja kupata saratani ya mlango wa kizazi. Ndio maana tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetusaidia sana kuleta chanjo ambayo inawakinga watoto wadogo dhidi ya vile virusi vinavyoenezwa kwa njia ya kujamiiana. Kwa hiyo kufanya tendo la ndoa ukiwa na umri mdogo chini ya miaka 15 unajiexpose, unakuwa katika hatari kubwa ya kuja kupata saratani ya mlango wa kizazi.
Dokta, huu ugonjwa kansa ni ugonjwa mgumu sana, hata ndio maana unakuta takwimu zinashindikana kupatikana namna ya tunavyousikia na tunavyoona ndugu zetu wakiumwa, vile wanavyokuwa stage 1, 2, 3, 4 mpaka wanapoteza maisha. Wewe uliwezaje kwenda kusomea kitu kigumu kama hiki ambapo unaenda kukutana na mtu ambaye ameshafika labda cancer stage 4 na unajua huyu muda wowote atakufa, alafu sasa wewe ndo unachukua ile nafasi ya kumtibu na kumshauri?
Kwanza ni kusahihishe, saratani ni ugonjwa unaotibika na kupona.
Ikifika stage 4?
Wapo ambao wana stage 4 na wamepata matibabu na kupona.
Stage 4.
Wapo ambao ni stage 4 na wamepata matibabu na kupona.
Hapo, sorry doctor. Ni saratani gani ya stage 4 ambao unaweza ukapata matibabu na ukapona?
So kwanza tunapo mgonjwa anapo kwanza stage ni nini? Stage kwanza si ya mgonjwa, stage ni ya daktari. Daktari anapomchunguza mgonjwa na kujua hatua ya ugonjwa inamsaidia kuweza kumplania matibabu. Kwa hiyo wagonjwa wengi wanapokuja hospitalini, kwanza wagonjwa au ndugu wanataka kujua stage, mgonjwa wangu ana stage gani, mgonjwa wangu ana stage gani. Stage ni kwa ajili ya daktari ili kumsaidia kuweza kuplani vizuri tiba ya mgonjwa. Changamoto tunaipata ni moja. Cha kwanza, sisi madaktari tunapaswa kuwafanyia psychological counseling wagonjwa. Ndio maana tiba yoyote ya saratani sio kumpa chemotherapy au kumpa mionzi, ni kuhakikisha Unamfanyia counseling ili kwanza aweze kuelewa anaumwa nini, lakini cha pili aweze kukubali kwamba ana maradhi, lakini cha tatu aweze kuridhia kwamba yuko tayari katika mapambano kwa maana ya kupata matibabu. Psychologically, mgonjwa anapokuwa yuko vizuri na akakubali tiba, inamfanya hata kinga yake inazidi kujijenga vizuri. Kwa hiyo unapompa dawa, matokeo yanaweza akawa mazuri zaidi. Sasa kuna wagonjwa ambao wanakuja katika hatua ya ugonjwa umesambaa, lakini madaktari tusichukue muda wa kuweza kumfanyia counseling mgonjwa yule mgonjwa, kumfanyia counseling vizuri mgonjwa ili aelewe anaumwa nini na kuaccept tiba. Sisi tunaenda straight kutoa matibabu. Wagonjwa usipowatengeneza vizuri kisaikolojia, na yanayozungumzwa mitaani ni mengi, yanazidi kuwa demoralize, yanazidi kufanya kinga zao zinashuka, hata matokeo ya tiba yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo mgonjwa hata akija hatua ya nne, hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, tiba ya kwanza inakuwa ni psychological counseling. Unakaa na mwanasaikolojia vizuri, anakufanyia counseling kuhusu ugonjwa wako, mnajadiliana na treatment options, na anakueleza kabisa madhara ya tiba ni haya, lakini ni madhara ya muda. Baada ya madhara haya faida ni kubwa zaidi. Mgonjwa akielewa na kuaccept, basi unakuta wengi wanafanikiwa. Sasa mgonjwa asipofanyiwa hicho, hata akija hatua ya kwanza, ukimpa matibabu bado ile hofu inamuua mgonjwa kuliko ugonjwa wenyewe. Unakuta wanazidi kuangamia, wanazidi kudeteriorate, wanadeteriorate, baadaye mauti huwakuta. Kwa hiyo wapo ambao wamekuja na stage 4, saratani imetoka kwenye titi, imeenda kwenye ini, imeenda kwenye pafu, wanafanyiwa counseling vizuri, tunajua kilichosababisha saratani ni nini, wanapata matibabu na wanakaa vizuri sana. Lakini sasa inawezekana namba ikawa ni wachache hao. Sisi tunapotoa elimu ya saratani hatutaki mgonjwa aje katika hatua ya tatu na ya nne. Tunataka wengi waje katika hatua ya kwanza na ya pili, kwa sababu matibabu yanakuwa rahisi, uponaji unakuwa ni wa haraka zaidi kuliko hatua ya tatu na hatua ya nne.
Kwa swali la mwisho, Dokta, unahisi kwa nini watu wanaogopa kupima saratani?
Watu wanaogopa kupima saratani kwanza ni kwa sababu ya uelewa. Sasa uelewa wa saratani katika jamii uko chini sana, watu hawana uelewa mzuri. Lakini la pili, kwa sababu ya kutokuwa na uelewa mzuri, watu wanapogundulika na saratani, mtu anaona kwa nini niende kutibiwa wakati ugonjwa hauponi. Sasa hiyo nayo ni changamoto kubwa. Kwa hata ukimgundua mgonjwa ambaye hana uelewa, yeye mgonjwa pamoja na ndugu, ukamwambia mgonjwa huyu ana saratani, ndugu tayari wanaanza kukata tamaa, wanaanza kutafuta options za matibabu. Wengi wataanza kutumia mitishamba, tiba mbadala. Wengine wenye imani wataenda kusema waingilie, waende kwenye maombi, lakini maombi pasipo tiba wakati mwingine nakuwa sio sawa sana. Kwa hiyo tunasisitiza sisi tutaendelea kutoa elimu kwa jamii. Kwanza jamii iweze kuelewa ugonjwa, tuwe na mfumo bora wa maisha, tuwe na utaratibu wa kuchunguza afya. Lakini pili, mtu anapogundulika na saratani aje hospitalini, atafanyiwa huduma counseling, atafanyiwa counseling vizuri, ataelezwa treatment options, aina za matibabu, ataelezwa madhara ya matibabu na faida na hasara. Kwa mfano, nikikwambia umekuja na saratani ya titi, mimi nitakupa dawa, dawa zitamaliza ugonjwa, lakini hasara ya dawa itanyonyoa nywele. Sasa kama utaogopa kunyonyoka nywele ili usipone, sasa hiyo itakuwa ni jambo lingine. Ndio maana tunapenda kueleza madhara, side effects za dawa, ili zinapomtokea mtu zimtie moyo kwamba dawa yangu ndo inafanya kazi, na inakuwa ni kipindi cha muda. Na wengi tukiwaambia vizuri, tukawakanseli, wanakubali, wanakuja kushinda.
Kuna dokta nilifanya naye interview wa kansa, alisema yeye alisomea udaktari wa kansa kwa sababu ya baba yake alifariki na ugonjwa huo. Labda pengine wewe, nani alikuinspire mpaka ukaamua sasa kuwa daktari wa kansa? Na kama ninavyokuambia na umeniambia hapa kwamba sio ugonjwa huo ambao mnaofikiria nyie mtaani, lakini mtaani kwetu huko ukikaa ukisikia una kansa mtu unakuwa unajihesabia tu siku za kufa, na wewe unakuja kuonana na mtu ambaye tayari kashakata tamaa kabisa.
Kwa hiyo mimi wakati nataka kusomea saratani haikuwa kipaumbele changu, haikuwa kabisa akilini mwangu. Mimi niliajiriwa hapa Ocean Road Nikiwa ni medical doctor, daktari wa kawaida. Lakini baada ya kufanya kazi mwaka wa kwanza wa pili, nikataka kujiendeleza zaidi, na lengo nilikuwa nataka nikasomee physician. Saratani haikuwa kabisa kwenye akili yangu. Lakini wakati ule sasa haikuwa kipaumbele cha taasisi ya Ocean Road kwenda kusomesha maphysician. Wakasema daktari, hutaweza kwenda shule kwa sababu kwa sasa sio kipaumbele cha Ocean Road kwenda kusomesha maphysician. Sasa hivi tunataka tutengeneze madaktari bingwa wengi wa saratani. Kwa sababu ilikuwa ni sio kitu ambacho nilikipenda, ikabidi nijipe muda kwa maana ya kutafakari na kuingia kwenye ibada kidogo, kumuuliza Mungu wangu kama kweli hii sauti ninayoisikia niifate au nisiifate. Kwa baada ya sala sala kidogo na maombi na kufunga, nikauiwa sasa, nikasema okay, basi kama ni kipaumbele cha taasisi kusomesha madaktari bingwa, hacha mimi nikasomee. Lakini baada ya kuingia katika field nimekuta ndo kitu ambacho ninakipenda sana. Nakipenda kwa maana ya kwamba tunasaidia wagonjwa, tunawafanyia counseling, tunawapa matibabu, na hakika sijutii kusomea udaktari bingwa. Tunakutana na kesi zingine ni ngumu, lakini tunajifunza zaidi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu anawapa uponyaji wagonjwa wengi sana kupitia mikono yetu sisi madaktari, kwa sababu sisi tunatibu, anayeponyesha ni Mwenyezi Mungu.
Hongera sana daktari, na naomba kwa mwakani ukipata muda inshallah basi ukaribia kwenye kipindi cha Mapito, maana leo tumekuvamia tu, ukipata nafasi ili tuje tuzungumze zaidi na jamii ipate kupata uelewa zaidi kuhusiana na saratani.
Asante sana.
Nilikuwa nikizungumza naye hapa ni Frank Ruta kutoka hapa Ocean Road, na ukimwangalia ni dokta kijana kabisa, na maradhi ambayo anatibia ni magumu, lakini kaweza. Na kama tumemsikia hapa, kila analozungumza anamweka Mungu mbele. Kwa hiyo kuna cha kujifunza, lakini pia ni waahidi kwamba nitajitahidi kuendelea kupambana kumtafuta kwa mwakani tutakapoanza msimu mpya wa Mapito tuweze kumleta studio aje atuelezee, atufundishe vizuri zaidi kuhusiana na saratani, kwa sababu ni jambo ambalo wengi wetu tunalichukulia ni jambo, ukishapata saratani we ni wakufa, ukishapata saratani hutakiwi kuishi, ukishapata saratani, na hasa kwenye stages. Ameongea vizuri sana kwenye swala la stages. Wengi ukimwambia mgonjwa wangu anaumwa saratani lazima kuulize ana stage ngapi. Ukishamwambia tu ana stage ya 4 anakuambia huyo hata msihangaike. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabwenja, ninaye Raphael kutokea hapa kutoka Global TV, lakini tumefanya interview kupitia hapa Ocean Road.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.